Naam, wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Na bandari ya Mombasa imepokea meli kubwa zaidi kuwahi kutia nanga nchini. Meli hiyo aina ya MV MSC KOTKA ina urefu wa mita 318 sawa na viwanja vitatu vya kucheza kandanda. Iliwasili mapema hii leo katika gati nambari 16 hadi 17. Francis Mtalaki ashafika bandarini, nitakatuzungumza naye. Francis, tueleze zaidi kuhusiana sio tu na ukubwa ama urefu wake, lakini je, ukubwa wa faida zake ni upi hapa nchini Kenya na pwani kwa ujumla?
Naam, asante sana Rashid, wapo na kupata vizuri ni kwamba katika bandari hii ya Mombasa wanaandikisha historia mpya hasa katika gati nambari 16 na 17. Hii leo wameweza kupokea meli kubwa zaidi ambayo imewahi kutia nanga katika sehemu hii. Imetia nanga dakika chache kutoka sasa mwendo wa saa 4 hivi ndio imeweza kutia nanga katika sehemu hii, na meli hii ina uwezo wa kubeba makasha 8,000. Ukiweza kuona kwa sasa kwamba ni baadhi tu ya maafisa kutoka halmashauri hii ya bandari ambao wapo hapa kuifanyia kazi kuhakikisha kwamba imeweza kutia nanga vizuri, alafu kuweza kupakua na kupakia baadhi ya shehena ambazo ziko katika bandari hii ya Mombasa tayari. Na tunaarifiwa kwamba meli hii imetoka katika eneo la Durban na itakuwa inaelekea katika eneo la Abu Dhabi. Hii leo itakaa hapa katika bandari hii ya Mombasa kwa zaidi ya saa 24 ili kuweza kupakua na kupakia baadhi ya makasha 4,000 tayari yatakuwa yanatoka katika bandari hii ya Mombasa kuelekea katika mji wa Abu Dhabi ili kuweza kurahisisha masuala ya usafirishaji wa bidhaa katika bandari ya Mombasa. Lakini wakuu katika bandari ya Mombasa wanasema kwamba hii ni mojawapo ya juhudi ambazo za kwenda kuifanya bandari ya Mombasa kuwa kielelezo chema katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na barani Afrika kwa ujumla, ili kuhakikisha kwamba wameweza kuongeza ile idadi ya makasha, idadi ya biashara na kuweza kutoa ushindani kama baadhi ya bandari ambazo zinaweza kufanya kazi vizuri barani Afrika na ulimwenguni kote. Na hii ni kutokana na kwamba wanasema kwamba katika mwaka huu wanalenga kuongeza ile idadi ya makasha ambayo yaliweza kuingia humu nchini ukilinganisha na mwaka jana waliweza kufikisha idadi ya makasha milioni 1.6, idadi ya makasha ambayo iliweza kufika katika mwaka uliopita mwaka 2023, na wanalenga basi kuongeza idadi hiyo. Na ukiweza kuona kwamba picha hizi za moja kwa moja ni kuonyesha kwamba tayari ni yale maandalizi ya mwisho kuhakikisha kwamba meli hii imeanza kupakia na kupakua mizigo katika bandari hii ya Mombasa. Baadhi ya shehena hizi ni majani chai ambayo yatakuwa yanaelekea katika mataifa tofauti tofauti, pamoja na yale makasha ambayo hayana kitu yanarudi ili kuenda kupakia baadhi ya shehena na mizigo zije humu nchini kuweza kuhakikisha kwamba masuala ya bandari ya kupakua na kupakia mizigo katika bandari hii ya Mombasa imeweza kufanikishwa. Kwa hivyo kuna mengi ambayo yanaendelea hapa, tunasubiri taarifa kamili kutoka kwa wakuu wa halmashauri hii ya bandari kutueleza mengi kuhusiana na ujio wa meli hii, maanake imeweza kutumia gati mbili. Kwa hivyo basi, endapo serikali itakuwa inaweka mikakati ipi kuhakikisha kwamba meli hizi kubwa ambayo wanasema kwamba ina urefu wa kama mita 318 za ukiweza kulinganisha na viwanja vitatu vya uchezaji mpira katika ile ramani yao wameweza kuifanya na kuilinganisha na kwamba inalingana na viwanja vitatu vya uchezaji mpira katika mambo ya kuweza kulinganisha. Na kwa hivyo basi tutaweza kufuatilia swala hili kwa kina kujua uzuri wake na pia ni malengo yapi kama halmashauri ya bandari wanafanya kuhakikisha kwamba meli kama hizi sio haitakuwa ya kwanza kuweza kutua na kukamilisha. Kutoka hapa basi itakuweza na kuregesha studioni kwake Rashid Abdalla kwa taarifa zaidi.
Na labda pengine Francis Mtalaki, tukuulize kwamba hayo makasha yalikuwako yetu yanafikishwa hapa nchini Kenya ama imetua tu wakati inaendelea na safari yake, tuweze kuangalia faida ambayo itakuwa imepatikana kiuchumi hapa nchini Kenya.
Na makasha ambayo yatakuwa yanapakuliwa hii leo ni ya humu nchini, yalilengwa kufikishwa humu nchini, na ndiposa basi ni faida kwa taifa kwa baadhi ya bidhaa ambazo labda Wakenya wamekuwa wakizitamani sana, huenda ziko mle ndani, Rashid. Na pia katika masuala ya biashara utaarifiwa kwamba makasha zaidi ya 4,000 yatakuwa yanaondoka kati ya leo Na kesho asubuhi yatakuwa tayari yanakwisha pakuliwa katika meli hii, na yatakapopakiliwa basi yatakuwa ni yenye kuondoka na kuelekea katika mji wa Abu Dhabi. Hii ni mojawapo ya biashara za kimataifa ambapo Kenya pia inaweza kunufaika, na pia wale wafanyabiashara wa humu nchini mali yao inaweza kuondoka humu nchini na kuelekea katika mataifa mbalimbali ili kuweza kuendeleza ile biashara za kimataifa. Rashid.
Naam, shukran sana Francis Mtalaki kwa maelezo hayo, maana kwako ni faida ya mtayarishi hapa. Faiza anasema kwa kuna mizigo aliagiza, naona kwamba labda huenda yakawa miongoni mwa na yale makasha yanayoshushwa na yakapata mzigo wake, lakini nafikiri ni hatua njema sana uchumi ukiimarika. Wakati tunaona kwamba kuna ndege za watalii zinaingia, pia meli za mizigo zikiingia, inatoa afueni kwamba tunaelekea mahali ambapo ni pazuri mno.